Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio wewe wa kwanza kupata our next episode. Hii ndio channel ambayo inakuletea habari kwa mara ya kwanza. Cha muhimu zaidi ni wewe kusubscribe ndio wa kwanza kupata next episode. So kijana mmoja ajipata mashakani baada ya kutukana president wa Kenya Daktari William Ruto. Yes, kijana huyo alikuwa anaishi mjini, lakini baada ya kutukana rais akapata message za vitisho na watu kumtafuta kuwa na wanamtaka ili waweze kufanya content ya TikTok pamoja. Kijana huyo alivyogundua kuwa hawa ni watu wa DCI wananitafuta, basi ilibidi akimbie aende kijijini ili akaweze kwenda kujificha, lakini bado mpaka leo anasema watu hao wanamfuatilia na ni kama ni watu wa DCI wanamtafuta ili wamshike. Hizi hapa video nimekuwekea kwa hisani, make sure una watch, una share, halafu una like na una subscribe.
Ni mimi nimesema Ruto ni takataka. Ni mimi nimesema president wa Kenya ni takataka. Bado nitasema Ruto ni president ambaye hajielewi, hana akili. Ruto hauna akili, wewe ni takataka. Wewe ni president takataka, umbwa. Ruto, Ruto, wewe ni mjinga namba moja. Wewe ni president ambaye hana akili. Vitu ambazo unafanya kwa Kenya, umefanya Kenya imejaa na madeni. Ruto, Ruto wewe ni takataka. Ruto wewe ni mjinga, wewe ni umbwa. Ruto wewe hujielewi. Hakuna Mkenya ambaye anakupenda. Wewe ni president, lakini tunarudia kukuambia hakuna Mkenya yeyote ambaye anakupenda. Wewe ni takataka. Ruto wewe ni mjinga. Hakuna siku ambayo utasikia Mkenya yeyote akifurahia vitu ambazo unafanya Kenya hii. Tangu uingie kwa kiti, Kenya ni kulia. Kila Mkenya ni kulia. Hati wewe tumetenga, kila mara tumetenga. Wewe ni mjinga. Kumbavu wewe. Ruto, Ruto, wewe nikipewa tu wewe dakika moja. Nikipewa wewe dakika moja, haki ya Mungu utajua kweli unanyanyasa Wakenya. Wakenya tumechoka na wale watu ambao wananitishia kila saa nitafinywa makende. Nitafinywa makende. Hakuna kitu kingine yenye mnaona yenye naweza nikafinywa. Nyinyi kila saa kunitaja tu, oh, utafinywa makende, wacha kutusi president, wacha. Kwani wale watu ambao wanatusiwanga si watu? Nyinyi juu mtu ni president mnamchukua kama Mungu. Wacheni niwaambie, wewe ni Mungu kivyako. Hati mnachukua president kama Mungu. Nyinyi ni watu wa aina gani nyinyi? Mnatishiwa maisha hati huyu jamaa atafinywa. Mimi wacha nikuambie, nifinyeni makende mkitaka kuniua muniue. Muniue. Nani alikuwa anajua Rigathi Gachagua anaweza tolewa kwa mamlaka? Nani alikuwa anajua? Pale ni mahali kama tu mzee kijiji. Anytime atatoka pale, lakini nataka niwaambie kwamba 2027 Ruto, hata uende wapi, hata uongane pesa ngapi, mulionga Chebukati, mulionga Chebukati. Sasa saizi Chebukati kichwa yake ni mbaya, alipenda za bure, pesa yake hata imsaidii yeye, atakufa tu, atakufa tu. Ruto, nataka nikuambia kwamba hakuna Mkenya, hakuna Mkenya mwenye anakupenda na hakuna mwenye anakuogopa wewe. Kuchukua uongozi ulichukua tu kwa kifua ama juu ya kuongana. Wewe ni president ambaye haueleweki. DCI, DCI, mumepewa kazi ngumu sana raundi hii. Hata muniweke kwa Subaru, nitahakikisha nimekwama kwa steering, tumekufa na nyinyi. Hati nikitusi president ni makosa? Si ni ujinga yake ndiyo inafanya na mtusi? Kwani kuna akili yenye Ruto ako nayo? Nataka niwaambie, endeleeni kunitafuta. Sasa hivi mmenipea kazi ngumu, nikiona tu mtu amevaa suti naanza mbio. Mtu yote mwenye amevaa suti naanza mbio. Nataka niwaambie, pia nyinyi tutawashika tuwafanyie kitu mbaya pia nyinyi, nyinyi ma DCI nyinyi. Hamuna akili pia nyinyi. Pia nyinyi mnafinyika maisha, lakini hamtaki tuongelele ukweli. Kila Mkenya anaumia. Pia wewe ukiwa DCI, si wewe pia ni Mkenya? Hamtaki huyu mtu aambie ukweli. Ati mnajifanya sasa mna type mtu mnaanza kuni trace. Nitaenda ushago lakini siku yenye nitakutana na mtu tukiwa tu wawili. Wacheni venye mnakuja mkiwa mbogi. Nyinyi ni wajinga sana pia nyinyi na hiyo masuti zenyu za ujinga. Hamna akili. Nilikuwa natusiana nikijua naenda ushago. Nilikuwa natusiana nikijua naenda nyumbani. Na niko kwetu. Mkitaka munitafute, kujeni nyumbani. Bwana, wacha nikuambie, umbwa inabweka kwao. Umbwa inakuanga na nguvu ikiwa kwao. Mimi saizi niko kwetu, nikukula tu mahindi, mahindi imekoma. Mtaniambia nini? Nimetusiana nikijua natoroka Nairobi, naenda nyumbani, na niko kwetu. Mtanifanya nini? Mtanifanya nini? Mi bado nasema nyinyi ni wajinga. Bado nyinyi ni wajinga. Niko home, niko ingo mwitala, endi mwitala. Ekhubiranga ende wefu. Ende wefu. Nesikhata seri yakho mundu ta.
Lekha sendia matuma. Christmas ndia tsingokho. Ne uri bulayi. Ati nyinyi sasa Nairobi mnahangaika, mnaanza kunitafuta tu kijana ako wapi? Ati pin location, pin location. Wacha nikuambie, niko hapa na niko nyumbani. That's why nimeenda kwa mahindi yetu muone penye niko. Mkitaka kukuja, kujeni mahali panaitwa Khwisero, Muluanda, Mulukongo, muulizie Papa TV, mutanipata. But mkidhania oh mtanishika, uongo. Naomba please Ruto, naomba please Ruto, tafadhali. Mimi kuongea naongea, by the way, kutusiana na tusiana, ila ni naomba munisamehe. Niko nyumbani but sina amani, ninafuatwa kila mara navurugwa. Please, kuna vitu mingi zile ambazo inafaa mkuwa mnafanya saa hii. Sasa mimi surely, mimi hata mkinishika mkinipeleka wapi ama hata mkiniua, nitawasaidia na nini? Mimi nafanya tu hizo vitu for fun. Mimi naomba tu msamaha, wacheni kunihangaisha, wacheni kunihangaisha. Saa hizi hata kwenda kwa duka peke yake siwezi. Naomba tu msamaha, mnisamehe please. Ruto, ambia hao ma-DCI waachane na mimi, wananipeleka mbio mbio, mimi sitaki. Na nyinyi ma-DCI, acha niwaambie, najua ni kazi mmepewa, munitafute. Si ati mlikuwa mmekosa kazi ya kufanya. Mimi vitu zenye nilikuwa naongea mimi, by the way, mimi naomba msamaha. Wacheni kunitishia maisha, mkinipigia simu mkiniuliza penye niko, mkiniuliza, wengine wanajifanya wanataka kutoa content na mimi. Please, nataka niwaambie hivi, mimi mnanihangaisha. Naomba msamaha. Nilitusiana na sitawahi rudia tena. Please, please. Nimeenda nyumbani nikidhania ni kuzuri, kumbe huko ndo kubaya kabisa. Mimi mambo ya kutusiana tena nimeachana nayo. Mimi nadhania kuongea mtu anaweza ongea tu. Please, sitawahi tusiana tena. Naomba msamaha. President, hata niongee nini bado niko Kenya yako. Hata niende wapi bado niko Kenya yako. Please, naomba munisamee, munisamee. Sina amani mahali ambapo nilipo. Sina amani. Sina amani. Na siwezi nikaangalia mtu kwa uso mwenye sijui. Najificha ficha tu. Nakaa kwa mahindi kama mtu mwenye ajielewi. Please, naomba munisamee. Naomba munisamee. Munisamee. Enyewe nimeamini kweli president si mtu wa kuchezea. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Naomba msamaha, sitawahi tena tusiana. Please. Na Wakenya nataka niwaambie hivi, in case nipotee, in case nipotee, mjue ni William Samoei Ruto amefanya nikapotezwa ama nikakufa. Mimi niko na ukweli, nimeomba msamaha na mtanisamehea, sitawahi rudia. Please, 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 please. Kama mko na familia zenyu na mko na watoto na mna nyinyi wazazi, mtoto akiomba msamaha inafaa msikie. Kufanya kosa si kosa, kurudia ndio kosa. Please, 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 please. Naomba mnisamehe. DCI achaneni na mimi, sitawahi rudia tena. Kutusi president, yani nitaendelea kutusi Ruto. Ruto nitakutusi kwa sababu ukipupu pia mimi na pupu. Ukikula ugali pia mimi nakula ugali. Ukitembea pia mimi natembea. Ukipanda gari pia mimi napanda gari. Kile ambacho umenishindia ni ukora na kunyanyasa Wakenya wenzako, hiyo tu peke yake na pesa. So my friend, I need to tell you, mimi siwezi nikakutambua vile ambavyo Wakenya wengi wakutambui, ndio venye mimi sikutambui wewe. Bado nitasema wewe ni takataka. Ruto, ukienda choo mimi naenda choo. Ukilala bibi yako pia mimi nalala wangu. Uko na watoto pia mimi niko na watoto. Umenishindia nini? Mungu mwenye unaabudu pia mimi naabudu huyo Mungu. Ni ujinga tu umejaza kwa kichwa, lakini nataka nikuambie 2027 my friend, hata before ifike, tumepima sanduku yako. Umeondoa Gachagua, ni vizuri. Mlikuwa mnanyanyasa Wakenya mkiwa naye. Nyinyi ni takataka tu, yani sijui Ruto mjinga.